Mimi niseme asante sana kwa waziri kuweza kuitika ombi letu na hata ameweza kutufuata na kuacha kazi zake zote kwa ajili ya wazazi. Ninashukuru sana. Ombi langu tu mimi ni moja kwa waziri wa elimu. Waziri wa elimu, umepata mengi sana kupitia haya yote ambayo yanatendeka hapa. Sina mengi ya kusema sana, zaidi ninakuomba huruma yako tu kwa ajili ya watoto wetu. Tumehangaika sana, tumeteseka sana kwa ajili ya hawa watoto, wengine sio wa kwetu. Mimi sijawahi kusema kwamba huyu mtoto sio wa kwangu, ni mtoto wa marehemu dada yangu, lakini leo inabidi tu niseme hapa kwenye watu ambao ni wazazi wenzangu. Nimemsomesha kwa shida mpaka imefika hiyo hatua. Nilitegemea nitapata majibu mazuri na wala sikutegemea kama mwanangu angeliweza kufanyiwa udanganyifu au yeye pia amefanya udanganyifu. Sisi ni wanadamu na pia ni wazazi. Ninakuomba waziri wa elimu, ubebe, uvae kiatu chetu sisi wazazi. Tunaomba huruma yako, watoto wetu wafunguliwe matokeo yao, aidha wapewe hiyo mtihani warudie. Tunaumia sana, tunakuomba kama wazazi uvae kiatu chetu. Sina mengi ya kusema zaidi ya hayo.
Asante Upendo, tumemaliza jamani, ili tumpe waziri.
Kwa kweli waziri alichokielezea tumemuelewa sana. Serikali yetu tunajua ni sikivu, tunaomba sana sana endelee kutusaidia tujue hatima ya watoto wetu ni nini, na tumeshukuru sana kwa mwitikio wake, maana tumefuata mpaka Dodoma na yeye amekubali, amekuja hapa. Tunashukuru sana, tunaendelea kushukuru, lakini pia tunaomba hii shule iwajibishwe. Yaani shule ndio inatufanya tufike mpaka hapa tulipo. Shule ndio imetunyanyasa sisi wazazi. Tulilipa karo kwa gharama kubwa sana, lakini hawakutoa ushirikiano wala hawakutaka kutujua wala kujua nini tunafanya.
Kwa majina naitwa Omari Mohamed Zaimba, ni mhanga mtoto aliyefanya mtihani 22, matokeo yake yamefutwa. Lakini ni shukuru waziri na serikali kwa jumla kwa ujio wa waziri, kwa sababu ametupa mwanga na ametuelimisha na tumeridhika na ahadi alizotuahidi sisi wazazi. Kwa kweli mimi rai yangu ni kwa hii shule ambayo imefanya udanganyifu ichukuliwe hatua kali, na ikiwezekana ifutwe, yani ifutwe kwa jumla, kwa sababu yenyewe ndio mimi naamini ndio iliyosababisha mpaka wazazi tukaa katika hii hali ya sasa hivi. Kwa hiyo tunaomba hii shule, mbali na kwamba tunatoa mwalimu waziri anatushughulikia, lakini tunaomba hii shule ichukuliwe adhabu kali, hata iwe mfano kwa shule zingine zenye mtindo kama huo.